Karibu sana ndugu mpendwa katika chaneli yako pendwa ya Jipe Media tuweze kufahamu ishara na maana ya kuota ndoto meza iliyogeuzwa. Ina maana meza hii upande wa juu unakuwa chini na upande wa chini kule kwenye miguu basi kunakuwa juu, na hiyo ni katika mazingira yale ya njozi, ama tunasema katika mazingira yale ambayo ni ya ndoto. Huwa ni ishara ya wakati mbaya, hivyo natakiwa kuweza kuwa makini, kwa sababu kuna vitu tofauti ambavyo vinaweza vikajitokeza vikaashiria kwamba haupo katika wakati ambao ni salama sana kwa wewe kuweza kufanya baadhi ya mambo. Hivyo inatakiwa pia uweze kumshirikisha Mungu ama kumtanguliza Mungu ili aweze kukulinda, lakini pia aweze kutanguliza ulinzi wake na ubaki katika hali ya usalama, ama tunasema katika hali ya ubora. Kwa hiyo ni wakati ambao utakuwa ni mbaya kwa baadhi ya mambo, lakini ni vyema ukaweza kumshukuru Mungu ama kumwomba Mungu. Yeye ana uwezo wa kukuepushia mazingira ya njozi kama hii na kuepukana na mazingira yote hatarishi ambayo yanaambatana na njozi kama hii. Lakini pia huwa ni ishara ya watoto kutokuonyesha kutii, na maana wanakuwa hawakutii. Pengine kuna majukumu fulani ambayo unaweza ukawa umewaachia watoto ama mazingira fulani ambayo umewaambia watoto wafanye moja mbili tatu, lakini watoto hawajatii. Kwa hiyo mazingira pia njozi kama hii yanaweza yakakupitia kuonyesha kwamba kwa watoto pia nako kunaweza kukaibuka tabia hii ya kuto kukutii ama kukusikiliza kwa kile kitu ambacho unakuwa umewaambia, ama umewaambia wafanye jambo fulani wenyewe hawataki ama wanagoma, wanaonyesha kiburi na kudharau kile kitu ambacho unakuwa umewaambia. Kwa hiyo pia kuna dalili kama hii pindi ambapo njozi itakuwepo imekupitia, na utayaona haya katika mazingira yako ambayo unaishi pamoja na wanao. Lakini pia huambatana na ishara ya msongo wa mawazo. Pengine kuna mambo moja mbili tatu ama kadhaa yanakusibu, yanakufanya wewe uweze kuumia kihisia. Hivyo ni kitu ambacho kimekuwa kikizunguka katika akili yako kwa muda mrefu sana, ama tunasema kwa muda mrefu umekuwa ukitafakari sana ni namna gani hilo jambo unaweza ukalitatua ama ni namna gani linaweza likaisha. Kwa hiyo huu msongo wa mawazo unakupelekea wewe kuweza kukosa furaha ama tunasema kukosa amani. Kinachotakiwa mshirikishe Mungu ama muombe Mungu aweze kuepushia mazingira kama haya, lakini pia jitahidi sana kujifunza kusahau mazingira yale ambayo yanakuwa ni ya kuumiza ama mazingira yale ambayo yanakuwa ni ya kuhuzunisha. Lakini pia unakumbushwa kuwa mpole ama tunasema kuwa mtaratibu, kwa sababu ni kipindi ambacho kitakuwa na mambo mengi sana. Hivyo ukiwa mpole na mtaratibu, basi utaweza kuvumilia, lakini pia utakuwa na subira ya kuweza kusubiria kile kitu ambacho unakikazania ama tunasema unakipambania katika mfumo wa maisha yako. Kwa hiyo inatakiwa uweze kuwa mpole na mtaratibu ili kuweza kupisha baadhi ya mambo ambayo yanaweza yakaleta usumbufu ama uharibifu basi yasiweze kutokea. Kwa hiyo inatakiwa uchukue hatua hiyo ya kuwa mpole na mtaratibu kwa kipindi ambacho njozi kama hii pia inapokuwa imekupitia ama tunasema inapokuwa imeonyesha kutokea katika mazingira ama tunasema mfumo wa maisha yako. Hivyo pamoja na yote kutakuwa na nyakati mbaya, lakini nyakati hizo mbaya hazitochukua muda mrefu ama tunasema hazitodumu katika mfumo wako wa maisha. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vitakwisha, vitapita. Kikubwa inatakiwa uweze kuwa na moyo wa uvumilivu ili uweze kupata matunda ya kile kitu ambacho unakihitaji katika mfumo wa maisha yako. Nikushukuru sana, niseme asante. Hii ni Jipe Media, binya subscribe button, share, like, comment. Tuweze kutana katika tafsiri nyingine na Mungu akubariki sana.